Malizia kipengele cha ujumbe wetu wa mwaka mpya uliokuwa ukizungumza kwa habari nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nakumbuka tulisema damu ya Yesu inatupa kibali kupenya popote. Amen. Naomba nisikie amina iliyoshiba. Damu ya Yesu inatupa kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Na kama inatupa kibali hicho cha kuingia huko mbele za Mungu, hakuna mahali ambako damu ya Yesu itashindwa kutufikisha. Kama ina uwezo wa kutufikisha mbele za Muumba wa mbingu na nchi, ina uwezo wa kukufikisha mbele ya wakuu wa nchi duniani. Ina uwezo wa kukufikisha mbele ya wafanyabiashara wakubwa. Inaweza ikakupenyesha katikati ya washirikina wakubwa na hakuna baya litakupata. Tunakumbuka pia damu ya Yesu inahifadhi. Amen. Inalinda. Kwa hiyo mahali popote utakapoenda, haijalishi pana historia gani, una ulinzi mkubwa sana wa damu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amina kubwa kabisa. Naomba useme damu ya Yesu. Mwandishi wa Ibrania alisema damu ya Yesu inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu. Inatujengea ujasiri. Aliye na damu ya Yesu ni jasiri kama simba. Amina haijatosha hiyo. Nasema aliye na damu ya Yesu ni jasiri kama simba. Haleluya. Hebu mwaka huu damu ya Yesu ikuhifadhi. Hebu damu ya Yesu ikupe ujasiri mwaka huu. Hebu damu ya Yesu kufikishe mahali hujawahi kufika mwaka huu. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, walipotumia damu ya mwana kondoo ambao Mungu aliwaagiza, matokeo yake ni kwamba baraka tele ilifuatana nao kesho yake. Wamisri waliwapa vitu kadiri walivyotaka hata na zaidi. Kumbe damu ya Yesu ni mlango wa baraka kwenye maisha yetu. Sijasikia amina yenye afya. Damu ya Yesu ni mlango wa baraka kwenye maisha yetu. Mahali popote unapoenda, tumia damu ya Yesu na baraka zitakufuata. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo. Wangapi wanaipenda damu ya Yesu mahali hapa waseme amina kubwa? Walipotumia damu ya mwana kondoo kule Misri, Mungu alisema usiku wa leo ninapitisha hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Na mimi nasema mwaka huu ukitumia damu ya Yesu, mapepo yote na roho zote zilizokuwa zinakufuatilia zinaenda kukutana na hukumu ya Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Haijalishi ukoo wenu umefungwa miaka mingapi na vizazi vingapi, damu ya Yesu inaenda kubadilisha historia. Yule anayeamini peke yake ndiye aseme amina yenye afya mahali hapa. Mwambie jirani yako tunayo damu ya Yesu Kristo. Wengine wanatoa damu ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, damu ya watoto wao, mama zao, baba zao. Sisi tunayo damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Sema amina iliyojaa. Ibrahimu anatoka kupiga yale majeshi ya nchi nne yenye nguvu sana, anarudisha mateka wote wa Sodoma na mali zote pamoja na Lutu. Anakutana na Melkizedeki kuhani wa Mungu aliye juu, anampa mkate na divai, kumkumbusha kwamba ushindi wako Ibrahim ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Haleluya! Ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Wiki ya juzi ile tuliongea hiyo, tukashiriki meza ya Bwana. Nguvu ya Mungu ilikuwa kwa hapa, sio ya kawaida. Haleluya. Mtu mmoja akanishuhudia akaniambia kuna shida ya mguu kwenye kisigino, ni kama kuna msumari unachoma, akiamka kikanyaga chini, maumivu makali sana. Wakati wa ushirika wa meza ya Bwana, mashemasi walipokuwa wamebeba ushirika, walipokuwa wamemkaribia, yeye hajaona, amefumba macho anaomba.
Ushirika ulipomkaribia, nguvu ya ajabu ilimpiga na ilipanda kwenye mguu ule ambao una shida, na ile nguvu ikamfanya mpaka afungue macho aone kuna nini. Kuja kufungua macho, kumbe ushirika huko mbele yake umekaribia. Aliposhiriki ushirika wa meza ya Bwana, na mguu ukapokea uponyaji. Hebu mtu mmoja aseme damu ya Yesu Kristo. Sijasikia mtu mmoja aseme damu ya Yesu Kristo. Wangapi mko tayari kuitumia damu ya Yesu ndani ya mwaka huu? Popote ulipo, ukiamka asubuhi, barabarani, kazini, nyumbani, kwenye usafiri, kila eneo, tamka ndani yako damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Itakupa kibali, itakupa ushindi, itakupa ulinzi, itakufikisha kwa wakuu, itafungua milango ya baraka mbele zako. Hebu makofi kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu fungua Yohana sura ya 10. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Hebu tuseme amina kwa huyu mchungaji. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Jamani, popote unapoenda Yesu yuko mbele yako. Narudia tena, popote uendapo usiogope unachokutana nacho, maana kitakutana kwanza na Yesu aliye mbele yako. Na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Hebu mwambie jirani yako, inasikitisha sana. Mungu anapoongea na wewe mambo ya muhimu kama haya halafu huelewi, yani inasikitisha sana. 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Sema wao. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ukiwa ndani ya Yesu una uhakika wa kupokea haja ya moyo wako. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hiyo amina haijatosha kwa huyu mfalme. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa lugha nyingine anasema ninamwaga damu yangu. Maana Biblia inasema mtu asile nyama na damu, kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo Yesu aliposema natoa uhai wangu, kwa lugha nyingine anasema ninatoa damu yangu kwa ajili ya kondoo wangu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Kumbe hakuna aliyemuua Yesu, yeye ndo aliyetoa uhai wake, alafu baadaye akauchukua akaurudisha. Hai Mungu wangu. Narudia tena, ndugu wananchi, hakuna aliyeua Yesu. Amesema hapa, Baba ananipenda, na kwa jinsi hiyo uhai wangu nitautoa na kisha nitauchukua tena niurudishe. Kuna level ambayo Mungu anaenda kulipeleka kanisa.
Mungu wangu, hakuna mtu atakuwa na mamlaka juu ya uhai wako kwa sababu ya damu ya Yesu. Hautakufa kwa mapenzi ya mwanadamu, utakufa kwa kukubaliana na Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, roga sana ndugu yangu. Mbona unamwogopa? Mwangalie usoni, kama anakutisha mwangalie puani. Mwambie roga sana mpendwa, hafi mtu hapa. Nitakubaliana na Mungu wangu siku ya kufa. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nikikusimulia historia za watu waliolijua ili andiko na wakafanya mambo, unaweza usiniamini. Kuna wanaume kama sita kama sio saba ambao hawakuweza kuuawa kwa njia ya kawaida. Wa kwanza Yohana Mtume. Yeye walimpeleka mahali wakamchukua, amegoma kukana Yesu, wakamtumbukiza kwenye pipa la mafuta yanatokota. Walipomtumbukiza akazama kwenye pipa, alafu akaibuka, badala ya kuungua ndio ametakata kama ametoka sauna. Mungu wangu. Wakamchukua wakampeleka kisiwa cha Patmo ambako walikuwa wanapelekwa wafungwa walioshindikana. Wakamkata kiganja cha mkono ili afe kwa kuvuja damu mpaka ziishe mwilini bila tiba, na ni kisiwa chenye baridi kali. Baada ya miaka kama mitatu, meli nyingine inapeleka wafungwa, badala ya kukuta mzoga wa Yohana wakamkuta amerundika vitabu, kitabu cha Ufunuo, na kile kiganja walichokikata kimeota kiganja kipya. Ikabidi wampe lifti pamoja na vitabu vyake kumrudisha. Akatuma nyaraka kwa yale makanisa saba ambayo Yesu alimwambia andika kwa hayo makanisa. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Ninatabiria mtu mmoja chini ya dari hii, hautakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Rama sakataraba. Hey, kuna wanaume kama saba kwenye historia ya kanisa walikatwa vichwa. Mmoja alikatwa kichwa halafu akakiokota akakishikilia, na akatembea kilomita kama 4-5 amekishikilia, na kichwa kinaongea, kinawapa watu habari njema za Yesu, mpaka alipochagua mwenyewe mahali kwamba nitazikwa hapa, ndipo akafa. Kabeba kichwa. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina hapa? Na wala sio mmoja. Soma historia ya kanisa. Kipindi cha giza, mateso yalikuwa makali, na kuna majamaa yalikuwa yenye imani balaa. Kuna mwingine walimkata kichwa, yeye alikiokota akakirudishia kikanata. Mwingine anasema lakini mchungaji, bwana mambo yako. Yesu aliokota sikio akalirudisha likakaa pale. Na ndiye ambaye anakaa ndani yetu, anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo wala tuyawazayo. Soma historia, kuna wanaume. Mstari wa 17, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. 18, hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Wanatheolojia wanasema Yesu alivuja damu mfululizo muda wa siku kama tatu, tangia anakamatwa bustanini, anapigwa taji, mijeledi 39, pelekwa kwa Herode, rudi sijui kwa Kayafa, wapi, kote huko damu ilikuwa inavuja. Na mtu ana lita kama 5 tu za damu. Wanaamini damu iliisha yote mwilini mwa Yesu, na msalabani akapigiliwa, damu inaendelea kuvuja, lakini hakufa mpaka alipoamua mwenyewe na itoa roho. Hapa anasema hivi, uhai wangu hakuna anayeweza kuondoa, ni mimi ninautoa, baadaye nitauchukua niurudishie. Sasa Paulo anasema na sisi tuliookoka Sio sisi tuishio, ni Kristo ndani yetu. Maana yake hakuna anayeweza kuutoa huo uhai, maana ni wa Yesu. Kuna watu wamenielewa mitaa ya huku? Mitaa ya huku kuna watu wamenielewa. Si mimi niishie. Hebu weka mkono kifuani, sema si mimi niishie, bali Kristo ndani yangu. Anasema Paulo, na uhai nilionao ni katika mwana wa Mungu. Maana yake kama Yesu hawakuna mtu wa kumtolea uhai, na sasa yumo ndani yako na uhai ulionao ni wa kwake, hakuna wa kutoa uhai wako isipokuwa ni Jehova Mfalme. Uwe jasiri. Kama uhai ulionao ni wa Kristo na uhai ni damu, maana yake damu ya Yesu inazunguka ndani yako. Damu ya Yesu iko juu yako. Kila mahali unakoenda uko na damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme wao, haufi. Mwambie jirani yako, habari njema ni ufi. Inawezekana cha moto utakiona, hiyo inawezekana, lakini kufa hufi. Kuna wengine ambao mnakazana kweli, Mungu nipumzishe au rudi, harudi, maana watu hawajahubiriwa Injili, na haufi maana ana kazi na wewe. Ila cha moto, ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Haleluya! Kwa hiyo wale wenye ratiba ya kufa, airisha. Chini ya damu ya Yesu hakuna mwenye mamlaka juu ya uhai wako. Chini ya damu ya Yesu hakuna mwenye mamlaka juu ya biashara yako. Chini ya damu ya Yesu hakuna mwenye mamlaka juu ya familia yako. Chini ya damu ya Yesu hakuna mwenye mamlaka juu ya ajira ulionayo. Usiogope upinzani. Upinzani unapaswa kukuogopa wewe, maana aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko upinzani unaoinuka kinyume na wewe. Yesu akasema, I say ni hivi, hapo msalabani msichukue ujiko kwamba mmeniua, ninaenda kutoa uhai wangu kwa ajili ya watu ninaowapenda, na nikimaliza kazi nitauchukua na urudisha mahali pake, kwa sababu huu mwili ni dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo natoa uhai ili mwili ufe kwa niaba ya wale ninaowapenda. Hebu mtu mmoja aseme damu ya Yesu.